Kampeni kubwa ikawa inafanywa kuwa Harding awe mgombea kwa sababu ndiye aliyetumia fedha kidogo kuliko wengine. Juni 11 mwaka 1920, kura za mkutano mkuu zilipigwa, lakini hakuna hata mmoja aliyefikia kura 498 zilizohitajika ili atangazwe mgombea. Wood alipata kura 314, Loudon alipata kura 289 na Harding alipata kura 65. Usiku wa Juni 11 mpaka 12 mwaka 1920, historia iliandikwa pale wazee wa chama walipojitokeza kwa kuwalazimisha wajumbe wa mkutano mkuu wa Republican kumchagua Harding ili kutetea chama kisigawanyike. Kutokana na shinikizo la wazee, wajumbe wa mkutano kwa kura nyingi walimchagua Harding kuwa mgombea urais wa Republican. Tukio ambalo liliweka historia kwa sababu hakuwa amefikiriwa kabla. Shukurani za ushindi huo zinakwenda kwa Florence ambaye mbali na gazeti lake kutumika kuchafua wagombea wengine pamoja na kumpamba Harding. Vile vile alipenya kwa watu muhimu kwenye chama na kuwashawishi wazee kumkubali Harding. Huyu mwanamama alikuwa na ushawishi sana pamoja na kujua namna ya kufanya fitina. Sasa tuangalie Florence na Harding walivyokutana. Florence alikuwa mkubwa kwa Harding kwa miaka 5. Florence alifunga ndoa na Harding na ilikuwa ni ndoa yake ya pili. Mwaka 1880, Florence akiwa na umri wa miaka 20 aliolewa na mume wake wa kwanza Henry Doff na kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume. Mwaka 1886 waliachana. Mwaka 1891 alifunga ndoa na Harding. Wakati huo Harding alikuwa mjasiriamali, mmiliki wa gazeti The Marion Star. Baada ya ndoa yao, Florence alishika nafasi ya uongozi wa gazeti hilo na ndipo lilipoanza kupata mafanikio kwa kuchapa nakala nyingi. Baada ya kushika uongozi wa gazeti hilo, ndipo Florence alipodhihirisha uwezo wake wa kuongoza gazeti. Umaarufu wake binafsi ulipaa zaidi, vile vile umaarufu wa gazeti uliongezeka. Umaarufu wa Florence ulikuwa mtaji mkubwa kwa Harding baada ya kuteuliwa na Republican, kwani mwanamke huyo alifanya kampeni ya nguvu. Yalikuwepo maneno kwamba Harding alishinda urais sio kwa sababu nyingine bali kuwa mume wa Florence. Sasa tuangalie kifo cha Warren Harding. Wakati mchakato wa Republican ulipoanza, Harding alionekana kuwa mgombea dhaifu. Aliyekuwa mtabiri maarufu wa Marekani, Madam Marcia Champlin, alimtabiria Harding kushinda uraisi, lakini akasema pia kuwa angekufa kabla ya kumaliza muhula wake mmoja wa miaka 4. Agasti 2 mwaka 1923, Harding alifariki dunia baada ya kuiongoza nchi hiyo kwa miaka 2 na nusu. Kifo cha Harding kilijaa utata mkubwa. Ikavumishwa kuwa Florence alimpa sumu Harding kwa sababu za wivu wa mapenzi. Msimamo wa Florence kukataa mwili wa Harding usifanyiwe uchunguzi kubaini kilichomuua. Msimamo huo ulisababisha maneno mengi zaidi kuwa alimpa sumu baada ya kubaini ana uhusiano na mwanamke mwingine. Unaweza kushangaa ni namna gani mtu anaweza kuzuia uchunguzi wa kifo cha utata cha rais wa taifa kubwa kama Marekani usifanyike na kisha akasikilizwa. Ni nguvu na ushawishi wa namna gani huo? Ila ndo hivyo ikatokea.
Florence alipokataa mwili wa mume wake usifanyiwe uchunguzi, alikuwa akisisitiza watu kuheshimu utabiri wa Madam Masha kuwa Harding angeshinda uraisi kisha angekufa akiwa madarakani, na ikumbukwe bibie huyu alikuwa mpenzi mkubwa wa Ramri. Baadaye Florence alishambuliwa kama mwanamke muuaji. Wapo walioandika kuwa anaweza kuwa first lady mwenye roho mbaya kuliko wote kuwahi kutokea Marekani. Hata hivyo, Florence hakufikishwa mahakamani. Taarifa zilidai alikufa kwa shambulio la moyo. Ziko taarifa nyingine zilieleza ni sumu. Baada ya kifo cha Harding, Florence aliishi mwaka mmoja na miezi mitatu tu, kwani mwezi Novemba tarehe 21 mwaka 1924 naye alifariki dunia. Yote yasemwe, lakini Florence anaendelea kuwa mwanamke maarufu aliyemwingiza mume wake Ikulu, kisha akaitumia White House kama nyumbani kwake, japo kilikuwa ni kipindi cha miaka 2 tu. Makala hii imeishia hapa.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi Ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.